Zako, happy Palm Sunday. Happy Palm Sunday. Yeah. Mbona hamjakuja na palms leo? Ama nyinyi sio Wakatoliki? Eh? Okay. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Amna. Aha. It's a joy to stand here again to speak to us about the word of God, na natumai ya kwamba Mungu ataweza kunena pamoja nasi. Kwa majina, kwa wale ambao wanijui, naitwa Philip Okello. Nimeokoka na hiyo ndio ya maana sana siku hii ya leo. Yeah, kando na hiyo, mimi ni mzao wa Siaya, lakini nafanya kazi hapa Marsabit kama, sitaki kusema lecturer, mimi ni instructor in a college down here inaitwa Lake College. Yes, kwa hivyo leo nataka tuangalie maandiko ambayo tumekuwa nayo katika kitabu cha Mathayo mlango wa 21 mstari wa kwanza hadi wa 11. Na najua sio mara ya kwanza pengine kusikia habari hii kutoka katika kifungu hichi. Yeah, tumesikia sana kuhusu Palm Sunday. Yeah, na hili ndilo tutakaloliangazia asubuhi hii ya leo. Mara nyingi tukiwa pale katika shughuli zetu and then tuone ya kwamba kuna umati wa watu umesimama mahali, huwa tuko na hiyo shauku, yeah, hiyo curiosity kujua ni nini inaendelea pale, si ndio? Yeah, ni nini inaendelea pale. Alafu tukiona mtu amesimama juu ya sunroof tunauliza, na yule ni nani, si ndio? Yeah. Ni nani amesimamisha watu hapa ili waweze kukusanyika kwa namna hii? Yeah, na if you've been following our political scenes in Kenya, kuna watu ambao wanajitambulisha kwa vitambulisho tofauti tofauti, si ndio? Kuna watu wa Linda Ground, kuna watu wa Linda Mwananchi, kuna watu wanasema sisi ndio Sifuna. Sijui sisi ni kina nani hapa? Wao tunajua ni kina Sifuna, lakini sisi ni kina nani? Sisi ambao tuko hapa. Hallelujah. Praise the Lord. Kuna jambo moja ambalo linapata kutokezea katika kifungu hiki. Tukiangalia mstari wa 10, kuna swali ambalo linaulizwa hapa. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Na kabla nianze, mara nyingi iwapo kuna kiongozi ama mtu mashuhuri ambaye anapita ama anakuja katika mji, tayari kunakuwa na wale watu ambao wanapokea. Mwaka uliopita wakati rais alikuwa anakuja Loglogo, kulikuwa na ma-DCI, na wapelelezi wengi around this town, si ndio? Walikuwa wanatengeneza njia kabla ya mkubwa akuje, si ndivyo? Na mara nyingi watawala hawa wanapokuja, wanakuja na majeshi, wanakuja na polisi, wanakuja na majasusi na watu wote hawa. Lakini katika kifungu cha leo tunaona mtu ambaye ni kiongozi na ambaye anajiita kama mfalme, lakini tunaona kitu tofauti sana na yale ambayo tumeyazoea. Anajiita mfalme, lakini badala ya kuja na farasi, badala ya kuja na G-Wagon, badala ya kuja na bulletproof cars, yeye anakuja akiwa amepanda nini? Punda. Na sio punda tu, bali ni mwanapunda. Kwa hivyo kichwa cha mahubiri yetu ya leo ni mfalme ajaye kwa unyenyekevu. The king who comes in humility. Tuende katika point number 1. Tuende katika point number 1 hapa ambayo tutaweza kuiangalia sana. Jambo la kwanza ambalo tunapata kuona tukisoma maandiko haya ni kwamba tukio hili si la kawaida tu, bali ni jambo ambalo tayari lilikuwa limeshatabiriwa na nabii Zakaria. Na kitabu cha Zakaria mlango wa 9 mstari wa 9 inaonekana vizuri pale tunapoona ya kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa ametabiriwa. Kwa hivyo mambo haya hayaji tu kwa bahati. It's not a coincidence that Jesus is riding on a horse, but rather a fulfillment of a prophecy. Naona media kidogo imekwama. Tukupe muda kiasi. Yeah. Na tunapoangalia mstari wa 4, tunasema kwamba haya yote yalitukia ili litimie lile lililonenwa na nabii. So these things are happening to fulfill a prophecy.
Tunaona kwamba Yesu alipanga kwa makusudi kupanda punda, sio kwamba farasi hazikuwepo, hapana. Tunaona kwamba mpango ule Yesu mwenyewe anaagiza wale wafuasi wake, basi nendeni pale mjini na mtaona punda akiwa na mwana wake na mlete. Njia ambayo Yesu anaitumia kuingia Yerusalemu pia alikuwa ameipangia, sababu alikuwa anajua kwamba Yerusalemu wakati huu ulikuwa ni msimu wa Pasaka. We are heading to Easter festival, si ndio? Kwa hivyo Yesu kwenda pale alikuwa anajua ya kwamba ni kipi kinachotendeka. Na tukiangalia historia, jinsi Yerusalemu ndio ilikuwa kama capital city ya Wayahudi wote, basi walikuwa wanakusanyika ili kuadhimisha ile sherehe ya Pasaka. Na sherehe ya Pasaka ilikuwa inaadhimishwa ili kusherehekea miaka kadhaa iliyopita ambayo walikuwa wametolewa wapi? Katika utumwa kule Misri. Na tunaona kwamba kondoo wa Pasaka mwenyewe anapata kuja kama mfalme, na hakuji kama wafalme wa dunia, bali anakuja kama mfalme ambaye ni mnyenyekevu. Tunaona kwamba haya mambo madogo madogo, these small small things, these small details that are there are planned by Christ himself. Yeah? Kupata yule punda pale, mtu kukubali punda wake atumike, na hata muda wa Yesu kuingia pale Yerusalemu, yote ilikuwa ni mipango ambayo ilikuwa inafanikisha utabiri ulionenwa pale kale na Zakaria. Itakuwa ni vigumu sana pengine mimi nitoke tu mahali nimetoka, alafu niulize Elder Lentoron, nisaidie kia ile gari yako, nataka kufika hapa town, na hanijui. Itakuwa ni rahisi yeye kupatiana kweli? Hapana. Pengine hata wewe na baiskeli yako ama pikipiki yako hunijui, hujai niona, alafu nakwambia mkubwa amenituma, amesema unipatie pikipiki, utaniamini kweli? Lakini tunaona hapa kwamba kuna ukinzani katika hali hii. Mtu huyu anapata kupatiana punda wake pamoja na mwanapunda na wanaenda pamoja. Mambo haya siyo ya bahati, na mambo haya ambayo Zakaria aliyanena yanapata kutimizwa na Yesu Kristo. Yale mambo ambayo pengine yanaonekana kuwa ni magumu na ya kawaida na yasiyo na uhakika wa kuyaelewa, katika mipango ya Mungu yanaeleweka. Pengine wakati hao watu walikuwa wanatumwa, ilikuwa ni vigumu kwao kwenda kuconvince huyu mtu. Yeah? Right now tunapanga harambee ya vijana na tunapanga conference. And one of the hardest thing to do is to do resource mobilization. Yeah? Kubadilisha pesa ya mtu ikuwe pesa yako ni kitu ambayo ni ngumu sana. Kama kubadilisha pesa ya mtu ikuwe yako ni ngumu, je, kutumia kitu ambayo ni ya mtu mwingine jinsi wewe ndio unataka itakuwa ni rahisi kweli? Yeah? Mimi nikuje niseme hii nyumba ni nzuri lakini nataka kuitumia, unaweza nipatia? Yeah? Inakuwa ni vigumu, sivyo? Lakini tunaona katika mpango wa Yesu Kristo mambo haya yote yanawezekana. Tuende katika kitu cha pili ambacho tutakiangazia. Ya kwanza tumesema kwamba Mwokozi huyu anakuja kulingana na mpango kuu ambao ni wa Mungu. Na jambo la pili ambalo tunaliangazia ni kwamba mfalme anakuja kwa unyenyekevu, sio kwa nguvu za dunia. Tukiangalia unabii wa Zekaria bado tunapata kuona ya kwamba mfalme huyu hakuwa aje kwa farasi. Waisraeli walikuwa wanangoja mfalme ambao atakuja kuwatoa katika utumwa, kuwatoa katika nguvu za Wababiloni, nguvu za Waasiria, na hata kwa sasa walikuwa wanategemea kwamba mfalme atakapokuja watapata kuondolewa katika ule ukuu wa Roma. Lakini Yesu anapokuja, anakuja katika njia ambayo ni tofauti. Haji kwa punda, no, haji kwa farasi, haji kwa majeshi, haji kama mwanasiasa, lakini anakuja na punda. And the most funny thing ni kwamba kulikuwa na punda, lakini kulikuwa na mtoto wa punda. Na yeye badala ya kupanda punda anapanda nini? Mtoto wa punda. We see the extent of humility in Christ Jesus. Yesu hakuja kama mwanapinduzi wa kisiasa. He did not come like a reformist. Yeah? Najua tunaelekea katika uchaguzi.
Na katika news, the first thing that always comes there itakuwa ni mambo ya siasa, si ndio? Sijui mrengo wa nani umeenda wapi wakisema hivi, rais sijui alikuwa wapi akisema hivi, hawa walikuwa wapi wakisema hivi. Lakini Yesu anapokuja na kuingia Yerusalemu, hakuji akiwa na agenda. Yeye hana 10 point agenda kama ya broad based government, sivyo? Yeye haji kwa kusema ya kwamba mimi nikiingia the first 100 days hizi ndizo nitakazofanya. Hapana. Yeye haji kwa mafarasi wala haji with troops of soldiers. Haji na wanajeshi. Jesus comes with a colt. He comes as a servant king. Anakuja kama mfalme ambaye pia ni mtumishi. Kwa wale ambao pengine wanafanya kazi, tunakuwa na bosses, si ndio? Si ni kweli? And then I want you to imagine ya kwamba you are having this boss amekupatia kazi, alafu yeye mwenyewe ndiye anakuja kufanya hiyo kazi. Eh? Unasikiaga aje ndani ya roho yako? Mimi kazi walai imeisha, si ndio? Unasema hii nimemwaga unga. Kazi nilipewa ni mkundi amefanya. Hapa nimemwaga unga. Sivyo? Yeah, and tunaanza kuwa na hofu ndani yetu. Lakini katika Kristo yeye haji kama yule mfalme ambaye anataka atumikiwe, lakini anakuja kwetu kama mtumishi. He comes with a lot of humility. Yeah? Unyenyekevu huu unaelekeza mbele kwa kile kinachotokea siku chache baadaye. This is a foreshadow of what Christ is coming to do. Yesu anakuja kufanya nini? Sababu kama angekuja na majeshi, ingekuwa ni vigumu kwake kufa a week after that. Iwapo angekuja na ukuu, ingekuwa ni vigumu sana yeye kujisalimisha katika ukuu wa Mungu ili afe kwa ajili ya dhambi zetu, mimi na wewe. Katika ufalme wa Mungu tunaona ya kwamba ukuu huja kwa kupitia utumishi, ushindi huja kwa kupitia kujitoa, na taji huja kwa kupitia msalaba. That greatness comes with service, and victory comes with service. Crown comes at the cross and through the cross. Kwa hivyo tunaona kwamba unyenyekevu wa Kristo unaonyesha tabia ya wokovu wa Mungu. Si wokovu ambao sisi tunajipiga vifua tukisema ya kwamba sisi basi tunatosha. We really deserve this salvation. Not really. But in the humility of Christ Jesus, we see the salvation that he also brings. Hatuji kwa sababu we have attained something. Hapana. Tunakuja kwake Kristo Yesu kwa sababu alikuwa mnyenyekevu, nasi pia tunahitaji kuwa wanyenyekevu vivyo hivyo. Point number 3. Mfalme anadai mwitikio wa kibinafsi. This great king requires a personal response. Wakati hao watu wanakuja na wanaona Yesu akiingia pamoja na yule punda, what are they doing? Wanatoa mavazi yao na kutandika pale ili punda ambaye amebeba mfalme aweze kupitia. Wanapata kutoa majani na kuyaweka barabarani ili mwanakondoo huyu wa Mungu aweze kupita. Na sio hayo tu, they are screaming. Na hawasemi two term ama one term. What are they saying? Hosana, mwana wa Daudi, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana, mwana wa Daudi, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosanna, son of David, blessed is he who comes in the name of the Lord. Na neno hosana katika tafsiri ya Kigiriki inamaanisha kwamba tuokoe sasa. These people are in need of a savior. Yeah? Jinsi tunavyohisi ya kwamba tumefinyiliwa na taxes. Hao watu pia walikuwa wamefinyiliwa na taxes za Warumi. And when they saw Jesus, walijua kwamba Hii ngumu ambayo tumekuwa, atatuokoa na watu hawa ambao ni wadhalimu. And if you want to know the extent ya udhalimu wa Warumi, angalia katika kusulubishwa kwa Yesu Kristo. That was a very gruesome activity. Yeah? Hao watu walikuwa wanatandikwa na viboko vya miiba. Na baada ya hapo, iwapo haungekuwa umekufa, unafanya nini? Unaangikwa kwenye msalaba, on the wood. Na yeyote ambaye angeweza kupinga ule ukuu wa Warumi, basi alikuwa anapitia yale machungu na udhalimu ambao Warumi hawa walikuwa nao. Hao watu walikuwa wanahitaji freedom. Freedom kwa Kiswahili ni uhuru, yes. Na si Uhuru Kenyatta, si ndio? Walikuwa wanahitaji uhuru. But then uhuru huu hawangeweza kuupata wakiwa bado chini ya utawala wa Warumi. Na watu wanaweza kulia Hosana mwana wa Daudi, sababu watu hawa walikuwa wanajua fika ya kwamba kuna mfalme ambaye atakuja na atakuwa yule katika, atakuwa descendant wa David, atakuwa katika ule uzawa wa Daudi. Na kwa hivyo wanaposema hivi, sio kumsifu tu kwa kutojua, bali walikuwa wanajua kwamba iwapo kuna mfalme ambao ataweza kutupatia uhuru, basi atakuwa anatoka katika uzawa wa Daudi. Na mtu huyu haji tu kwa jina lake peke yake, bali anakuja katika jina la Bwana. Christ Jesus is not just coming in any other name, but in the name of the Lord. Na hata kama hawa watu wanaimba hivi, wanamtambua Yesu kama mwana wa Daudi, wanamtambua kama Masia ambaye aliahidiwa. Wengine wao wanamtambua hivyo. Hata hivyo, bado katika mstari wa 10 tunaona kwamba kuna kitu ambacho kinakuja hapa. Mathayo anamalizia kwa swali ambalo ni muhimu. Mstari wa 10 anasema kwamba mji wote ukachafuka wakisema, huyu ni nani? Who is this? Kama nyinyi mnasema ya kwamba yeye ni mwana wa Daudi, mbona aje kwa punda? Mbona asije na mafarasi? Mbona hana wanajeshi nyuma yake? Huyu ni nani? Barabara zote zilikuwa zimejaa watu wakimsifia Yesu Kristo, lakini sio wote ambao walikuwa wanatambua kwamba huyu ndiye Masia. Na kwa hivyo wengine wanauliza, huyu ni nani? Who is this? Na hata katika swali hilo likiweza kuonekana, tunaona kwamba kuna vitu ambavyo watu hao walikuwa wanafanya. Wengine walikuwa wanamwabudu. They laid everything for him to pass through. Because that is what a leader does. Mfalme na kiongozi kazi yake ni kukaa juu na kuwaelekeza wengine. Na tukiangalia katika historia ya watu hawa tunaona kwamba most of them they were lords. Na kazi ya Bwana ni kufanya nini? Kuwaelekeza wale watwana wake. The work of the Lord is to lead the servants. Na hata wakati huu ambapo walikuwa wanatoa mambo haya yote, basi tunaona ya kwamba walikuwa wakiweka vitu zao ili yule mwanapunda apite. Hii ilikuwa inaashiria ukuu wake Yesu Kristo. Walikuwa wanajisalimisha chini ya uongozi wake. And the response here ni kwamba watu hawa walikuwa wakimwabudu Kristo Yesu. Na hawakuwa kumwabudu pekee, bali pia kulikuwepo na watu ambao walikuwa wamechanganyikiwa. Walikuwa wanauliza, basi huyu ni nani? Iwapo mnasema ya kwamba yeye ni mfalme na Masia ambaye alikuwa ametabiriwa, mbona hakai kama mfalme? Why is not kingly? Why is he not Presidential. Why is he not coming with pomp and greatness? Mbona hana walinzi? Kwa hivyo katika kuchanganyikiwa huko wanauliza huyu ni nani? Na tukiangalia katika maandiko ambayo yanakuja tunaona kwamba wengine walifanya nini? Waligeuka. You can imagine one week before they were saying, Hosanna, mwana wa Daudi, amebarikiwa yule anayekuja katika jina la Bwana. 7 days later wanasema nini? Crucify him. Asulubishwe, si ndio? Hatutaki Yesu, tunataka nani? Baraba. Watu hawa pia walikuwa pamoja na Yesu. Je, Yesu ni nani kwako? Yeye ni mwalimu tu? Is he just a great teacher with great morals? Ama yeye pengine ni nabii? Tukipanga manabii tunasema kwamba kuna Yesu, kuna Muhammad, kuna hao wengine, kuna Isaya, kuna Jeremiah. Who is Christ Jesus to you? Ama pengine Yesu ni kiongozi wa dini ya Kikristo, si ndio? Jinsi kuna watu wengine, kuna dini ya Musambwa na kuna Jehovah Wanyonyi wao, si ndio? Ama Yesu pia, Yesu ni wa Kristo tu. Na pengine swali hili ama jambo hili linapata kutuambia, it ignites a question inside us. Inapata kuchokora jambo ndani yetu. Je, Yesu ni kama wale wengine? Is Jesus also just one of the ways? Yesu ni mojawapo ya njia ya kwenda kwa Mungu? Ama Yesu pekee ndiye njia ya kwenda kwa Mungu? Je, huyu mwana wa Daudi ni mfalme wako? Is he the king over your life? Je, yeye ni Bwana katika maisha yako? Tunapomkiri Yesu Kristo kama mfalme, tunamaanisha ya kwamba tunajisalimisha chini ya utawala wake katika kila sehemu ya maisha yetu. What are those things that we surrender to Christ? Is it our whole life or is it some part of our life? There is a story what tunaambiwa about kulikuwa na mgeni alikuja kwa kutembelea mtu fulani. Mtu huyu alipokuja alipatiwa chumba chake cha kulala, alafu akasema ya kwamba kabla aende kulala akamwambia, iwapo utahitaji usaidizi wowote kwa nyumba ufanye nini? Uniite. Mtu huyu akaenda kulala. Usiku wakati walikuwa wanalala, majambazi walikuja. Ya? Walipokuja walimpata yule mtu kama bado ako kwa room yake. Kwa hivyo wakafanya nini? Wakampiga, wakamuibia vitu kadhaa na wakaenda. Asubuhi ilipofika, huyu mtu akasema kwamba mbona unakaa umeumia? Akasema kwamba usiku hao majangili walikuja na wakafanya nini? Wakanipiga. Akasema kwamba mbona hukuniita nikusaidie? Sema kwamba sikutaka kukuita, nilikuacha wapi? Kwa room yako. Ya? Akasema lakini nilisema iwapo utahitaji usaidizi fanya nini? Uniite. Hakufanya hivyo. Baada ya siku kadhaa akiwa bado anaishi na ule mtu, tena majambazi wafanya nini? Wakaja. Sasa hawakuingia katika room yake, waliingia katika room yake na room ya watoto wake. Na wakafanya nini? Wakawatandika sana. Na wakachukua vitu kadhaa na wakaenda nazo. Asubuhi ilipofika, alipata ya kwamba familia nzima iko na majeraha. Ni yeye peke yake ndiye alikuwa ako sawa. Akauliza, what happened? Ha? Nini ilifanyika? Akasema, majambazi walikuja na kufanya nini? Wakanipiga na wakaniibia. Akamuuliza the same same question. Why did you not call for me? Mbona hukuniita? Sema kwamba sikutaka kukuita sababu hawakuingia huko. Waliingia tu kwangu na kwa watoto peke yake. Akasema, lakini nilikuambia Iwapo unahitaji msaada, fanya nini? Niite. Hapo sasa ndio ikamjia akilini ya kwamba huyu mtu anaweza fanya nini? Akanisaidia. Kwa hivyo the next time wakati majambazi walikuja, basi huyu mtu akaitwa na wakapambana na majambazi, na this time hakukuwa na chochote chao kilichoibwa wala hakukuwa na mtu yeyote ambaye alifanya nini? Alijeruhiwa. Pengine unamkubali Yesu as just a good person, si ndio? Yeah? Huyu ni Yesu ambaye ananipatianga tu uzima. Ananipatia siha njema, ananipatia kazi. Pengine yeye ni anaponyanga tu. Those are the chambers where he can access in your house, katika maisha yako. Pengine huyu Yesu ni yule mtu ambaye pengine anakujanga tu wakati uko na nini? Uko na shida na watoto wako, akupatia amani ukiwa na shida na bwana yako, wakati hauelewani na ndugu zako. Huyu Yesu ni yule spare wheel wakati mambo sasa imeharibika kati yako na jirani. That is the only place where Jesus comes in. Lakini je, huyu Yesu pia can he access your thoughts? Katika mawazo yako, je, Yesu anaweza akazungumza nawe? Katika hisia zako, je, Yesu bado ni Bwana? Kwenye mipango yako, is he only God when they are good, but he ceases to be God when things are bad? Or is he only God when they are bad, but he ceases to be God when they are good? Wakati kila kitu kinaendelea vizuri, yeye ni Bwana. Lakini wakati mambo inaharibika, unaenda kutafuta waganga, unaenda kutafuta shortcuts. Ama pengine wakati mambo ni mazuri, yeye ni Bwana. Pengine wakati mambo ni mazuri tunasahau. Ya? Hapo tuna enjoy. Lakini mambo ikianza kuwa mbaya, Mungu nipiganie, si ndio? Maadui zangu wameinuka kunimaliza. Eh? Mungu inuka wasambaratishe kwa njia saba. Who is Christ to you? Has he occupied all the rooms in your life or just some? Pengine kuna zingine umeweka vifuli, si ndio? Kuna Solatex, kuna tricycle, eh? Kuna ile 10 door lock, si ndio? 10 step lock. Ukienda kufungua unafungua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya 10. Hiyo umejifungia huko ndani, Yesu hawezi ingia kabisa. Lakini hizo zingine zote unasema, Bwana tawala, tawala kila mahali. Lakini hapa haina ni yangu. Basi mfalme huyu ambaye anakuja kwa unyenyekevu ni mnyenyekevu hata akija katika maisha yako. Even as I conclude, basi tunapaswa kufanya nini? Kuna huyu mfalme ambaye ni mnyenyekevu ambaye anakuja na anabisha katika maisha yetu. The book of Revelations anasema ya kwamba I'm at the door, niko kwenye mlango ninabisha, na yeyote ambaye atanisikia afanye nini? Anifungulie, nitaingia. Tunaona kwamba mfalme huyu amekuja. Hajakuja tu, bali amekuja kulingana na mpango mkamilifu ambao ni wa Mungu. So he's not just part of the other ways that are there. Yeye sio njia mojawapo ya sisi kuokolewa. Huyu mfalme ambaye anakuja akiwa mnyenyekevu, kuna siku ambayo basi atakuwa anakuja kuhukumu. Pengine umekaa hapo na pengine hujampokea Hujaweka maisha yako katika Kristo. It's only good when the exams are there for those that are still in school. Pengine yeye ni Mungu wakati huna chakula peke yake. What about your heart? Umempa moyo wako wote? Kumpokea Yesu na kumpokea mfalme huyu wa amani inamaanisha kwamba lazima tutubu na kuacha dhambi zetu. Na kuacha dhambi means a complete U-turn. Tutateleza, tutaanguka, lakini anasema ya kwamba unapofanya dhambi, tubu dhambi zenu, naye Mungu ambaye ni mwaminifu atafanya nini? Atawasamehe. He's not the iron fist ruler. Yes, he is loving and compassionate, but he is also the judge who carries his wrath. Lazima tuwe na imani na kumtumainia Kristo kama Mwokozi wa pekee. You cannot be trusting your deals, and when they go bad, that is when you come back to Christ. Kuna deal ngoja ivane. Sasa hivi hata huonekani kanisani. Si ndio? Deal isipoivana sasa ufanye nini? Unakuja hapa, una roll kutoka kwa mlango mpaka hapa kwa madhabahu. Si ndio? Mungu, mbona umeacha maadui wafanye nini? Wanisambaratishe. But then lastly, kumpokea Yesu kunamaanisha kujisalimisha, kuishi chini ya mamlaka yake. Whether things are good or bad, mambo yakiwa sawa, yakiwa hayako sawa, he is still Lord of our life. Tunaona kwamba mfalme huyu ambaye ni mnyenyekevu amekuja kwa unyenyekevu kuwaokoa wenye dhambi. He says that he is a merciful savior. Yeye ni Mwokozi ambaye ni mwingi wa huruma. I can imagine if he was coming with an army, how would we be approaching him? Tungekuwa tunamwendea aje yeye iwapo tulikuwa tunajua kwamba yeye ni amri jeshi ambaye hana huruma? Na kazi ya amri jeshi kufanya nini? Ni kufagia kila kitu. Are you on the right? Fine. You're on the wrong? Malizana na yeye. Inanikumbusha kuna, mimi napenda kuwatch movie. Kuna movie fulani inajiita Aladdin. Kwa hivyo Aladdin is a ni mfalme in one of the Middle East nations. Na Aladdin, iwapo utakataa chochote ambacho amekwambia ufanye ama uifanye kwa njia ambayo haifurahishi, ana instruct wale watu wafanye nini? Anafanya tu hivi. Unatengeneza bomu, wewe umetengeneza bomu ambayo ni circular, anasema ati hapana, hiyo itabounce irudi. Malizana na huyo mtu. Unaenda unamuaddress without the wrong title, unafanya nini? Maliza yeye. Christ Jesus is not like Aladdin. Nasema kwamba tunapotubu na kukiri, basi yeye mwenye huruma atatusamehe. Pengine tunafaa kuwazia kwamba siku moja huyu Kristo atarudi tena. Aliingia Yerusalemu kama amepanda mwanapunda, na atakaporudi hatarudi kwa mwanapunda. He will be coming with glory. Atakuja katika utakatifu, atakuja na utukufu, na atakuja ili kuwahukumu wote. How will he find you? Je, iwapo atarudi sasa, are you ready? Uko tayari kwenda naye? Tukirudi katika mstari wa 10 inasema ya kwamba huyu ni nani? So who is Christ to you? Nataka ujiulize iwapo hili ni jibu lako ya kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi wako. Je, yeye ni Mwokozi wako? Je, yeye ni Bwana Je, yeye ni mfalme wako? Is he your savior? Is Christ your Lord? And is he your King? Tuinuke tunapoomba tukimalizia. Let's stand. Wameingia. There's a product here, this one there. But then, this very morning or this afternoon, Christ is calling us. Yeah. Will you accept him? The King has come. Mfalme amekuja. Na amekuja kwa unyenyekevu mkuu. Utamkubali kwa sasa ama utangoja aje kukuhukumu? Nataka tuchukue dakika 2 au 3 uweze kujirudi moyoni kama huyu kweli ni mfalme wako. Ndiye Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu ya Kondoo. Neema yake umemwagiwa, umeoshwa kwa damu ya Kondoo. Kuoshwa, kuoshwa kwa damu. Yatubu yote yaliyo na takataka. Yatupe yaliyo na takataka. Ya kondoo. Naomba tu turudie the same stanza again. Tuyatupe yote yaliyo na takataka. Yatupe yaliyo na takataka. Hichi kijito kinatiririka sasa. Tuseme kuoshwa, kuoshwa kwa damu yake Kristo. Mfalme tayari amekuja kwa unyenyekevu. Katika tenzi tunaambiwa kwamba hata sasa kijito kinatiririka. Iwapo bado hujamwamini, basi hii ni nafasi ya kumwamini. Tuliweza kuimba ya kwamba amini amini nakuambia, yeyote ambaye anamwamini Bwana anao uzima, na sio uzima tu, bali ni uzima wa milele. Mwamini Yesu Kristo ambaye ana uzima, Wakati bado yeye ni mnyenyekevu, wakati bado anabisha, mfungulie moyo wako, jisalimishe mbele zake, yeye ambaye ni mfalme mwema, yeye ambaye ni mfalme wenye rehema, yeye ambaye amekunyoshea mkono wa neema ili uweze kujumuika pamoja naye. Oh, come to you. Come all of you who are broken. Come all of you who are dirty. Njooni nyote mlio wachafu na atawasafisha. Japo dhambi zenu ni nyekundu, basi atawaosha na kuwafanya weupe zaidi ya theluji. Haya ni maneno yake Kristo Yesu kwetu. Na wakati huu anatuhimiza, anaturai tuje kwake, lakini kuna muda ambapo atakuja na muda wa kuturai na kutuhimiza utakuwa umeisha. Je, akija atakupata ukiwa msafi? Je, mavazi yako yatakuwa yamefuliwa kwa damu ya kondoo? As he comes to judge, will you be condemned or will you be glorified? Je, utahukumiwa ama utapata kutukuka pamoja naye? Na pengine unahisi ya kwamba kuna muda, na ndio kuna muda, na muda huo ni sasa. This is the time that we should come to him. We who are broken, we who cannot fight sin by our very selves, we who cannot fight the dirty and the ugly desires of the flesh. He says, come, and he will give you rest. He says, come you who are heavy laden with anger and resentment. Njooni nyote ambao mna hasira ndani yenu, njooni nyote mlio na manung'uniko moyoni. Anasema njooni kwake na atawapa pumziko. Anasema mfungulie roho yako aweze kuishi ndani, awe mwenyeji katika nyumba yako, katika maisha yako, bali asiwe ni mgeni wa kuja na kwenda wakati tu unamhitaji, bali awe Mwokozi na awe Bwana katika maisha yako. Tuokoe sasa wewe unayekuja katika jina la Bwana. Wacha hili liwe ni ombi lako mchana huu leo, ya kwamba Bwana akuokoe kwa sasa, yeye ajaye katika jina la Bwana, ya kwamba Bwana huyu na mfalme anayekuja kwa unyenyekevu aifanye moyo wako kuwa maskani yake. Yuje kwa Yesu.
Vyote Mfalme, kwa yale ambayo pengine yametushinda sisi kwa ujuzi wetu, kwa jitihada zetu, we Mfalme, Bwana, tusaidie tuyatoe kwako. Lord, in all the advices we have failed. Lord, even in the mentorships, we have still slipped back into sin. And Lord, work in our hearts that, Father, we'll be able to surrender all, oh Lord. Lord, let our prayer be that our hearts are going to be pure, and that, Lord, we are not going to run as lords of our own lives, but Father, we are going to surrender to your Lordship. That, Lord, we are not going to depend in our jobs and in our financial abilities, oh Father. But Lord, we are going to depend in you, the Son of David, you who comes in the name of the Lord. The Father, even in our struggles with sin, oh God, we will rely on you alone. The Father, we are not going to look to the 10 steps of avoiding and overcoming whatever it is, but we are going to look in the only way that we can fight and win over sin. Lord, help our hearts to continue comprehending the Lord. We are more than victors. We are more than victors when we are in you, Lord, than when we are out. And Lord, let our doubting hearts continue to sing and to remember and to recite what you say in Romans 8:31. The Lord, no other thing can separate us from your love, O God. Lord, not death of loved ones, not even death of this flesh can take us away from your love, O God. Lord, no dominions, even the kingdoms of the heaven places can separate us from your love, O God. Help us to trust in you when our hearts fail, O God. Help us to continue believing in you, even when the world is so enticing and so entertaining. The Lord will find rest in none but you. That God will find solace not in the big spurs, not in flying, not in owning the biggest of mansions, but Lord, our rest comes only in you. Bwana, tusaidie kuamini ya kwamba raha yetu haipo katika vitu hivi vya sasa na leo, lakini raha yetu na pumziko letu liko